Sasa
Ulikuwa unaniambia hadi unaniambia nini?
Sasa nikuulize, sikuje tu
ngojeni.
Ah ah.
juu ya mzuri nikuulize huyu.
Ah ah.
Eh?
Uliniambia Sunday ndio unakujanga.
Mimi nakuja siku gani?
Leo ni Sunday.
Hata unajua.
Leo si ni Sunday.
Sasa nataka tufanye hivi.
Hata unajua.
Jana ulikuwa unafanya nini kwa nyumba?
Nataka tufanye hivi.
Jana muulize nikuja saa ngapi?
Jana ulikuwa unafanya nini kwa nyumba?
Muulize nikuja saa ngapi?
Jana ulikuwa unafanya nini kwa nyumba?
Nikuja saa ngapi?
Nataka tufanye hivi.
Ni wewe ulizo jana ulikuwa unafanya nini kwa nyumba? Tunafaa tuingie kwa nyumba tukiwa wote.
Nataka tufanye hivi bro, nataka tufanye hivi tulieni.
Eh.
Naomba sasa muweze.
Tunafaa tuingie kwa nyumba tukiwa wote.
Naomba ngoja hapa.
Muulize, muulize tu kitu mzuri.
Eh. Sisi
Hapana hatuwezi
Mimi
ulizwe, nyinyi mko na mambo yote.
one kwa ngoja kidogo, tulia, tulia Sharon.
si ati mambo yote. Huyu muulize, muulize.
Tulia, tulia, tulia. Kitu ya kwanza mimi siwezi ingia nyumba yenyu. Kwa nyumba zinakuwa na mambo mengi na in case kitu itendeke huko na mimi nilikuwa katikati yenyu, mimi ndiye naweza ulizwa.
Eh, mimi mtanibeba hivyo.
So naomba tufanye hivi.
Mimi siwezi kubeba hivyo.
Mimi naomba tufanye hivi.
Hamtanibeba hivyo.
Sharon.
I can't.
Madam.
Huyu mfanyikazi wetu, huyu na huyu
Siwezi.
Nipe simu yako.
ako sure bet.
Mfanyikazi
Huyu
Simu yangu ya nini?
Nisaidie simu.
hata unajua babe,
Nipe
Na simu
hata
simu.
Mfanyikazi kazi.
unajua hata huyu. Hapana,
Mfanyikazi
Nisaidieni simu zenyu.
hapana.
anakufanyishia kazi.
I cannot.
Wacha
Toa simu.
Hakuna. No.
patia simu yako.
Toeni tuone.
Simu ni siri yangu.
Nipe simu tafadhali.
Toeni.
Simu ni ya mi.
Nipe simu tu tafadhali.
Hapana, simu ni privacy ya mi.
Tujue kama ni nipe simu.
Una right ya kuingia
Nipe simu.
Peana
kwa simu yangu.
Nipe simu tafadhali.
Hauna right.
peana simu.
Huna right.
Nipe simu tu tafadhali.
Peana, ambia peana simu.
Ya kazi gani?
We, ni ukweli.
Ambia peana simu.
This is my privacy.
Kwa hivyo ni ukweli.
Peana simu.
Siwezi kucheza na huyu.
Bado.
Kwa hivyo huyu madamu anaongea ukweli.
Ni peana simu tuonane.
Siwezi.
Hapana, ni uongo lakini hana right ya kuingia kwa simu yangu.
Wacha kuniambia peana simu yako.
Mimi ndiye naingia niangalie.
Leta simu.
This is my privacy.
Eh.
Sikatai, utaniruhusu tu.
Hapana. Simu yangu,
Unataka kunifukuza?
Nipe simu tafadhali, nipe simu.
Peana.
simu yangu siwezi peana.
Peana hiyo simu.
Nipe simu tu tafadhali,
Hawezi peana hivi.
Bado
nipe simu.
Kwa nini?
Nimpeane simu.
siwezi peana.
Ya nini?
Mkikataa kupeana hiyo simu.
Boss, nipe simu.
Ya nini?
Wewe mamangu
Nipe simu.
Ya simu nakupatia nini?
mkikataa kupeana hiyo simu.
Nipatie simu.
Simu ni yangu.
Nawaachia.
Wewe kwanza kwenda toka hapa kwanza.
Kuna kitu nataka niangalie kati yenu wawili.
Unachukua kamera kwa nini?
Hapana.
Simu ni yangu.
Toka, unachukua kamera kwa nini?
Ngoja. Salon,
Unachukua
Kama ni simu
wacheni fujo.
kamera nini?
Wacheni fujo.
Unachukua ngoja, unachukua kamera nini?
mwambie aje.
Ngoja.
Kama ni simu anakataa kupeana walai
Niondokee.
Bado
hivi.
Eh?
sipeani.
Nawaachia mtoto.
Unachukua, mbona unachukua kamera?
No, wachia
Hapana, isifike hapo.
Nawaachia mtoto na bibi na mtoto
Kamera. Unachukua video ya nini?
Hapana.
Madam, tafadhali
Unachukua
mtoto yuko wapi?
tulie ulete simu.
Simu ni yangu.
Tafadhali, tafadhali.
Kama mpeani simu nje.
Simu ni yangu.
unataka aje?
Simu ni yangu.
Nje.
Huwezi kubali
Ngoja.
Nje na mtoto na bibi
kuenda na simu yangu.
Ngoja.
yako.
Hapana.
Hakuna pale napeleka simu yako.
Mtoto na bibi yako.
Nimekataa.
Wangu nini?
Ngoja. Hakuna pale napeleka simu yako.
Peaneni simu.
Hapana, ninipatie
Peana.
Hakuna pale
simu yangu.
Mnakataa
napeleka simu yako.
Simu yangu ni right yangu,
kupeana simu nini? Mpeane simu.
Hakuna.
madam.
Unataka kunionyesha hujafanya makosa?
That is my private thing.
Unamchukulia kwa nini?
Tulia.
Kama hujafanya makosa,
Simu ni yangu peke yangu.
Simu tulia.
peana hiyo simu.
Siibi simu yako.
Hapana.
Hapana, peana
Mbona
Siibi simu
simu.
Nipe simu
yako.
uchukue kamera?
yangu.
Peana simu yako.
Boss.
Mbona uchukue vida?
Nipe simu yangu.
Peana.
Mbona mchukue vida
Naomba unipe simu.
Vita gani?
mkiwa wawili? Mbona mchukue vida?
Vita gani?
Hakuna shida.
Mchukue vida ya nini?
Nani vizuri unanifanyia?
Hakuna shida, nipe simu yako tu.
Unani vizuri unanifanyia?
Ya nini? Hii ni mali yangu.
Wewe ni mwanaume.
Hii ni mali yangu na siwezi kupea.
Kataa kupea.
Sikatai.
Ni mali yangu na siwezi kupea.
Wachana na yeye, kataa kupeana.
Ni mali yangu na siwezi kupatia.
Nipe simu tu.
Ni kwangu na bibi yako na mtoto wako.
Kubali tu. Kubali.
Mtu wewe si ni wewe?
Nje.
Hakuna mwingine.
Kubali tu.
Ya
Mtoto
Leta simu.
nini?
Leta simu.
Ya nini?
kwangu, mtoto kila kitu kwangu.
Leta simu.
Mbona?
Why?
Mbona?
Tafadhali.
Nilitushaikuwa na
Sharon tumia.
Mwambie peana simu.
Wacha nimuitishe pole pole.
Cheki, nikuulize tu swali simple.
Peana simu.
Wacha nimuitishe pole pole.
Hii ni yangu. Hii ni yangu.
Wacha nimuitishe pole pole.
Peana simu.
Yake nimechukua.
Peana simu.
chukua simu yangu.
Yake nimechukua. Yake ndio hii.
Sasa
Why?
Yake ndio.
wapeana simu.
Iko na mali yangu yote.
Peana hiyo simu.
Yake ndio hii. Yake ndio hii.
Wape mpe.
Nipe yako.
Ya nini?
Nipatie simu yangu.
Nipe.
Mbona?
Tafadhali bro. Bro, wewe ni mwanaume tulia.
Iko na private zangu zote.
Wewe ni mwanaume.
Si ndio? Mbona be unataka kurudisha mimi huyu?
Wewe ni mwanaume tulia tu.
Peana simu.
Tulia tu. Tulia tu.
Sipeane.
Yake ndio hii simu, ndio hii simu. Nipe.
Usiniangalie.
Nipe simu, nipe simu bro.
Siwezi kulipia bwana.
Usiniangalie.
Hata unajua niko na
Nipe, leta tu, leta tu.
Peaneni hiyo simu.
boy.
Leta simu tu.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Sawa sawa.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Naomba.
Wacha nijue ukweli.
Ndio hiyo.
Sasa naomba muweze.
Wacha nijue
Sipeani.
Si ndio simu?
ukweli.
Si uko na acha na simu ndio hiyo.
Ngoja, naomba sasa muweze kutulia. Naomba.
Hapo najua ukweli.
Nataka tujue ukweli.
Ndio hiyo simu. Ndio hiyo simu utatii.
Ngoja, alafu kuna kitu nataka tufanye kitu moja hivi.
Simu.
Karibia tu hapa bro.
Ndio ukubali. Uone ni si uongo ati.
Nataka tufanye hivi. Hapa hatu.
Sikufichangi.
Unifichangi nini?
Ngoja, tulia.
Sikufichangi.
Mbona kunificha jana kwa nyumba?
Salon. Tulia.
Mbona nikushinde kupigia simu?
Tulia. Si mtoi yako safe.
Sawa.
Si mtoi yako safe.
Eh, kwa heshima tu zako natulia.
Eh, ako safe.
Wewe si uko safe pia wewe?
Mimi najua niko sawa kila kitu.
Haya sasa ngoja. Nataka tufanye hivi. Hapa hatujakuja ati niko katikati yenyu kuharibu boma yenyu. Mimi nataka hapa hivi.
Lakini mbona akose kusikiza?
Ngoja, ngoja. Mimi nataka tufanye hivi, Shalom. Hii mambo kama si ukweli ni kufikiria ama maybe ni watu wameingia katikati, maybe vile wanaona umetia bidii. Ikiwa si ukweli usijam.
No.
Najua kila mtu, ngoja kidogo, kila mtu akiambiwa story kama hiyo na akwangi nyumbani anaweza chukulia serious, but hujui wenye wanakupatia hii story kama pia wao wako na intention fulani.
Na hakuna evidence uko nayo.
Unaona? Na hakuna, ngoja.
Wacha aseme, wacha aseme tu.
So naomba tufanye hivi, utanifungulia simu yako na wewe tu tafadhali.
Yangu niko na vitu mingi za
Mi yangu
Ngoja.
aje.
siwezi peana jiko na mambo yangu. Siwezi peana pattern.
Unasikia?
Mimi chenye nitasoma,
Unasikia?
Yangu iko na mambo yangu.
ngoja, yenye nitasoma simuambii, mimi ndio nitasoma. Simuambii ama sisomi ati kwa sauti. Nitaangalia tu WhatsApp only.
Angalia namba yake na angalia namba yangu kwani?
Eh.
Kwani?
Nitaangalia WhatsApp only.
Eh.
Mimi kuangalia tu hivi nitajua.
Siku
Wewe ngoja huyu wangu umeusave aje kwa simu yako?
Ni sawa, utakuwa sawa. Mfanyikazi aitango
Umeniambia umemuita house worker ama job?
Nimemwandika job.
Oh, house worker yani ni short.
Eh, nimemwandika job kwake.
Haya. Umemsave, unasikia Willy ama
Mimi hakuna kitu
Willy,
eh?
nitasikiziwa.
tango Willy.
Mimi nimemsave boss Willy.
Hakuna.
Boss, oh boss Willy, na wewe umemsave job.
Eh.
Nimemsave job.
So wewe tutaangalia kwa simu yako conversation yako ya mwenye umesave job, si ndio? So na wewe umesema umesave boss Willy, si ndio?
Eh.
Tutaangalia conversation zako kwa hiyo simu vile mmekuwa mkiongea, si ndio?
Aha.
Unless mkuwa mmedelete chat zenyu.
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hakuna.
Hamja delete?
Hata tujai chat na yeye.
Hamjai chat na yeye?
Bado ananipigia tu kuniuliza mambo
Either call tu
So
ya mtoto.
akuache hivyo tu.
okay, ningeomba ikuwe hivi.
Watu wanne wadanganye.
Wacha wadanganye.
Ngoja, ningeomba ikuwe hivi.
Kuna watu wanachukia
Wanadanganya.
Nataka before tuingie
upendo wetu.
Usiamini.
Kuna watu wanachukia upendo wetu. Kuna wengi.
naomba before ifike hapo kwa kusanitize to agree.
Aha.
Tukipata kuna ukweli isiwe vita. Unaona? Tukae chini tuongee kama watu wazima na tusishout huku watu waanze kuwa, unaona? So naye bro Willy, unaitwa Willy.
Willy.
Tukipata ni ukweli, sitaki vita.
Ni hakuna vita.
Kuna vile unaweza sema hii kitu ilitendeka kupitia hivi na hivi na hivi na hivi, unaona?
Wacha tuone
So na yeye Salon, sitaki kuwa kizaza. Ni kweli?
Haiwezi kuwa.
Na kama itakuwa ni uongo, unaona?
Eh.
pia ukubali.
Naomba tu uweze kunyenyekea na umuelewe watu waharibu boma zenye. Ni kweli?
Kuja
So naomba tu ili.
ni nini? Tam karibu.
Naomba hebu tu unifungulie simu. Nifungulie simu.
Sianzie kwanza na ya madam.
Fungua yako tu, ndiye mwanaume.
Hata wewe yako ianze.
Si kwanza uanzie na ya madam. Sasa mimi mbona
Anza na yake.
Okay.
Eh?
Men first.
Aha.
sianzie na yake. Lady
Hapana.
Mshaanza sasa.
inatonga lady first.
Yangu ni
Fungua simu.
Inatonga lady first.
Fungua simu tu.
private.
Fungua simu.
Nimfungue.
Hapana. Cheki.
Eh.
Fungueni hiyo
Fungua tu.
Anzia na hii.
simu.
Wewe ni mwanaume, wewe ndio unafaa kuongoza.
Fungua hiyo simu.
Anzia na hii.
Wewe ndio unafaa kuongoza.
Fungua hiyo simu eh, fungua hiyo simu.
Fungua simu yako, ni yangu.
Ni ufungue simu si
Cheki be.
Fungua tu.
babe. Fungua hiyo simu.
Willy,
Fungua
Wacha tuanzie na hii.
Willy, tafadhali wewe ni mwanaume.
simu hata mambo mingi. Fungua hiyo simu.
Tungefanya aje?
Unajua unafanya bibi
Tungefanya
Wili, fungua hiyo
yako,
aje?
simu.
ngoja, unaona bibi yako unafanya aone kama ni ukweli juu unakataa kufungua simu na mimi ndio nasoma
Fungua simu.
Hii mambo tunafaa kuongea, sijui mambo ya simu
chat. Shika.
Si niambie usiongee.
kufungua, tunaangalia messages
Haya.
Mwambie bwana wako afungue simu.
nini?
Fungua.
Sawa, haina
Tunaangalia message hapo.
Haya, fungua simu.
ile, ndio hii.
Haya, fungua simu. Sawa.
Si ndio be? Ndio wapi?
Sawa sawa, twende hivyo tukiangalia hizi nini.
Fungua hiyo simu fungua.
Eh?
Ndio uamini siweze
Champi.
Eh?
kudanganya.
Sawa, acha mimi kuna favors nafanyia. Hakuna favors.
Ndio uamini fanya favor.
Mimi hakuna favors nafanyia mtu. Hakuna mtu nafanyia favor.
Mimi sitaitikia kubeba ujinga.
Eh.
Hakuna mtu akubeba ujinga madam.
Sitaitikia kubeba ujinga.
Nikuulize tukiongea kweli.
Ni mtoto nyinyi wote.
Guys, mama hata dakika
Sasa si huyu.
Mimi usiniambie.
Ah ah.
Wacha kusikiza.
Usiniambie. Usiniambie mimi.
Wacha kusikiza be.
Nilikwambia madam, wacha kusikiza mambo ya majirani.
Usiniambie. Madam nini? Mimi mzazi
Ah,
Ushasikiza
niguza.
ndoa.
neighbor sana.
Mpaka hiyo simu iproviwe.
Yes.
Umesikiza neighbor sana.
Mpaka wili, mpaka hiyo simu ifunguliwe.
Si ako na simu. Ako na simu.
Tuangalie.
Eh.
Ngoja.
Sasa angalia chat tuone.
Yaani hata huwezi niamini kama umenibeba hivyo madam.
Tafadhali, tafadhali.
Sikubeba simu
Eh?
Yaani
ifunguliwe.
Tafadhali. Ngoja, ngoja.
unakuja kwa sababu hakuna.
Ngoja, mko
Hiyo simu ifunguliwe.
Simu hiyo ikonfirmiwa.
okay, hii nimefungua. Tulieni.
Ah ah.
Angalia kwa
Tulieni niweze kusoma chats.
Msije mkiniambia,
Unaona?
hatufai kushinda
Hizi ni chats, mimi ndio nasoma hizi ni chats.
mnaniambia nini? Ni nini mnaniambia?
Cheki,
tunaingia kwa
Hizi ni
Na simu wote kuniambia, sasa simu
hakuna issue.
sasa nyamazeni nisome
ituambie.
Wacha ifanye kazi.
chats.
Sasa simu ituambie.
Wacha ifanye kazi.
Nyamazeni nisome chats. Nyamazeni nisome chats.
mtu hafai kuingia kwa
Yaani unaonekana
Niangalie chats pole pole.
wenyewe.
kudanganya.
Wewe.
Si ndio?
Yaani maneiba ndio hizo.
Hizi ni chats, si ndio hizi? Si ndio hizi?
Wewe.
Ehe.
Ndio hizo.
Haya.
Maneiba, yaani maneiba wanakuchocha.
Acha niangalie.
Lakini
Wewe, wacha nini?
Maneiba wanakuchocha.
So hii ni namba,
hatuna baa hii
Wacha.
so
maneno yote
Maneiba
hii
kuingia kwa
wanakuchocha.
ngoja,
messages.
Maneiba wanakuchocha baby girl.
ngoja hii ni, so hii ni namba yako ni umesiviwa nini?
Ngoja tusikize.
Eh.
Hakuna, ufai
Job eh?
Ehe.
Eh?
hivyo.
Eh.
Ufai kushika hivyo watu.
So namba yake si ni umemsave job eh?
Ndio huyu.
Sasa sawa, tulia, tulia tu.
Hatufai kuingia kwa messages.
Wacha ameshika moto, ameshika. Yaani hata jai
Tulia, tulia.
Tuwezi fika huko kwote.
surely.
Eh?
Ngoja, ngoja tu. Ngojeni.
Tuingie kwa
Hiyo yote tumesonga tu naye tu hiyo.
Sasa mimi niko na simu.
Yaani unakubali tu.
tunakaa hivi tuingie kwa
Wewe.
Maneiba,
Ngoja,
messages.
unakubali maneiba.
unaweza kubali?
Usiniambie.
Ngoja, Sharon tulia.
Cheki babe. Cheki.
Usiniambie.
Unaweza kubali ni screenshot nijiwekee kwa simu yangu.
Tungekaa chini tuongee kiutu uzima, lakini si
Haina shida.
Hii chat sensitive. Hii chat sensitive, eh?
Wacha ndio kubali. Nimekubali mimi.
Sasa ni screenshot.
Wacha ndio vizuri.
Mimi kila kitu nimekubali.
Sasa sawa.
As long as sababu ujinga.
Hata mimi nimekubali.
Wewe na wewe.
Na ikikuwa ni uongo utafanya nini baby girl?
Uongo nini baby girl? Baby girl.
utaibika peke yako madam.
Haina shida. Katoika kwa pale tu bado.
Na nakaangalia vizuri.
Eh. Nimtulie.
Kuna siku moja
Ama simkubali tu nisome ama?
Evidence. Eh, soma.
Nisome.
Soma kila kitu.
Kwani kuna issue?
Ni
Nisome.
Kwani kuna
usome.
soma.
issue?
Ah, sasa.
Siache asome.
Sasa.
Soma.
Ah, tulia, tulia,
Lakini baby.
Ni
tulia.
Cheki.
wewe, baby nini?
Tulia, tulia nisome.
Ni ungoje tusomewe.
Tulia tusome, tulia nisome.
Kama ni uongo, enyewe unaweza kuwa baby.
Okay. Sikiza, sikiza.
Wacha.
Baby?
Sikiza, sikiza. Hi. Na wewe ukamjibu hi.
Na mchatingi.
Wacha mambo.
Na ulikuwa umesema mchatingi.
Haya. Goja, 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 goja.
Sisi tulie usikize.
Alikutumia chapa, alikutumia pesa ya matumizi kwa nyumba. Na yeye akasema
Mi fala eh.
Sasa sikuulize kuwa
goja tulia. Yeye akajibu hapa akasema pesa ametuma lakini imetoshea tu matumizi ya hapa, kuna pesa ya kando nilikuwa nahitaji ya mahitaji yangu ya kando, so si at least unigonge katip. Ah, naye akakwambia hapa, wa goja kidogo, sisi hatujapewa mshahara, nikipewa tulia, nikipewa mshahara nitakutumia.
si ni kweli. Sasa si mimi naongea ukweli.
Unahitaji goja, akakuuliza hapa chini unahitaji kama
Aki
Tulia, tulia babe.
ngapi? Haya, huyu naye akajibu akasema nilikuwa nahitaji kama 3K nitume dhao home, kuna kitu inahitajika huko, na pia mimi nilikuwa nataka kwenda kufanyiwa nini, retouch.
Pesa yangu.
Sasa mimi ndo nimekea babe.
Sijui retouch ni kufanyiwa nini?
Si mimi ndo nimekea.
Pesa yangu.
Retouch ni kufanyiwa nini? Kufanyiwa retouch ni kufanyiwa nini?
Utengeneze hii matakataka meka kwa kichwa.
Okay, sawa sawa.
Ita.
Ila shida.
Okay.
Sasa mbona mambo mingi?
Haya, sawa.
Mbona mambo mingi?
Job Willy hapo ukajibu ukasema okay, sawa sawa, lakini kumbuka kucheza chini.
Wewe.
Kumbuka kucheza chini.
Ukumbuke kucheza chini.
Na yeye akamuuliza hapa chini, ngoja kidogo, na yeye hapa chini akauliza kucheza chini as in ai, unakaaje kama fala wewe?
Eh. Muendelee kucheza chini. Anarota.
Nakwambia ucheza chini unaanza kuuliza nini na unajua ni nini inaendelea kati yangu mimi na wewe.
Sasa kweli sasa tunazidi.
Haya, tuendelee. Alafu huyo mama cheki cheki, goja.
Chambe. Cheki.
Alafu huyo alafu huyo jamaa neighbor hapo akiwa na bibi yake, uchunge sana, kwa sababu kila saa nikiingia lazima wachungulie, wafungue kateni ya dirisha
ndugu.
Hey.
waangalie nani ameingia. So
Ibilisi,
Yeah.
Sasa si cheki.
Ibilisi, Ibilisi.
itabidi ukuwe ukiniambia wakati wamelala ndio niweze kuingia, kama watu ploti already wamelala.
Unarudi Gachagi.
Si cheki.
Akasema sawa.
Cheki, wacha kusoma sana.
Okay, sasa sawa, acha hata sitasoma sana.
Wacha kusoma sana sana.
Hiyo ni ka evidence ya kutosha. Shika.
Acha kusoma
Mali
Si ati biashara
nini?
Ah ah ah
kali.
ati si ati
ah
Acha kusoma
si ati
ah ah
nini?
Madam pole.
tulia.
cheki.
Tulia.
Cheki baby.
Kusoma nini?
Ah tulia tu hapa Willy.
Madam pole.
I'm really sorry.
Si ulikuwa unasema muongeangi?
Madam tafadhali.
Tuta solve.
Si ulikuwa unasema
Mimi sitaki
Tuta solve.
muongeangi?
kupoteza kazi yangu.
Tuta solve.
Wewe,
Sitaki
Tuta solve. Tuta solve.
kazie wewe.
kupoteza.
Tuta solve.
Utakaa na yeye.
Nimekubali ni ukweli, pole.
Tuta solve.
Utakaa na yeye.
Tuache sasa.
Guza kidole.
Cheki.
Huyo mtoto mtalea na yeye.
Weka kidole yako hapa.
Kwa nyumba yangu hapana.
Nimekubali. Pole.
Si kwa nyumba yangu.
I'm really sorry.
Nje, outside.
Eh.
So tuko
Si kupenda madam.
Outside my house.
kwa chat eh?
Shetani.
Outside my house.
Tuko kwa chat za madamu ya huyu madamu wa kazi sasa.
Si unajua niko na familia mimi.
Nimenyamazia wewe.
Nisamehe madam.
Tulia, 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 tulia.
Nyamazie.
Babe, cheki.
Tumesema badala ya kuscreenshot tusome, si ndio?
Babe.
Eh.
Ah, tuone kwako eh.
Hey.
Aha. Huku kunaonekana kuna umemuuliza mnabonganga sheng na yeye?
Cheki.
Hey.
Tonga.
Ati Willy rada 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 rada.
Kimeniramba.
Kelele.
Pole. Hey.
Si tatu na achilia
Haya.
Haki ya Mungu ni Lucifer.
si
Kwani madamu,
Shike.
Ni Lucifer.
wewe wenga unachoma?
Nishike.
Eh?
Wenga unachoma shada?
Nachomanga.
Juu hapa namuuliza hadi ya utumie hadi uniwekee hadi ya kishada na nilikuwa na moja nimeishi nimemaliza. Eh, mko na mambo
Eh.
Nimekuja kuchoma watu.
kali kali. Goja, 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 goja.
Sasa form ni
We, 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 we.
Nini?
gani? Wataka kuleta vurugu, wataka
Haujai nisoma.
Na Willy
kuleta vurugu sasa.
Hebu sikiza, sikiza.
Wataka kuleta vurugu.
We, Willy tulia, Willy.
nilikuambia utaniharibia kazi.
Wataka kuleta vurugu.
Willy tulia, tulia. Wewe ulikuwa umemwambia ati ufanye mpango hii month badala ya kutumia pesa ukilipwa unaweza tafuta nyumba Juja, alafu akuje agoja
Bana wana huku driti yani nilikuwa
Na nilikuambia tu katanuka.
we.
Nje.
Sasa ona nitarudi Geshagi bila kitu.
Nje.
Akikuja Sunday hapa,
Murang'a.
Ah, wewe hata ona
akikuja Sunday apate tumeachia, akikuja Sunday apate tumeachia
kuambia tu.
Huyu kila kitu ni mimi.
bibi yake ateka mtoto, apate mtoto wake ajipange na yeye pale ataenda. So kidogo tu ni sawa
Niachilie.
Jefom.
sawa sawa. Shika simu yako madamu.
Sio Jefom. Yaani B nikuulize.
Tulia, tulia,
Babe nini?
Wacha nikuulize.
Babe nini?
tulia, tulia,
Nikuulize.
Usiniite babe.
Cheki,
tulia.
Usiniite babe.
nikuulize.
Ah, ah, tulia.
Utoke na bibi yako.
Sikatai.
Ah,
Na mimi nimesema pole,
Mi kwangu sitaki kuona mtu.
wachani sasa.
nimekubali tafadhali.
Hebu simama kando, kuja hapa madamu.
Mimi usinifute kazi.
Ah, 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 tulia, wacha tuseme tu hivi kidogo tu, kubali yaishe. Kuna mambo uanga huwezi ruka, lakini to be sincere, mimi kwangu mimi nikisema mnatumia huyu madamu vibaya.
Uh-huh.
Hapana, ni ile
Ah, ah, tulia.
Ni tu
ni venye tuko
Ah,
kashetani eh.
faa, ni venye tuko faa tu.
ah, ks, ah, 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 ks.
Cheki champe.
Okay, ni sawa. Kuna kitu inaitwa far distance relationship, lakini haifai ifike hapo haraka hivyo.
Hapa.
Na cheki, kulingana na vile nasikia madamu akisema amekusupport mpaka akakupea connection
Madam,
Na sikatai, na sikatai.
ukapata job, sikatai. Lakini mbona akusupport upate kazi, alipe nyumba, aprovide, wewe yako ukianza kulipwa unatumia huyu pesa.
I'm
Ana hii.
Hapana.
really
Sikiza,
Ni venye
sorry.
na huyu bado anatumia huyu za matumizi.
Tafadhali pole madam.
ni venye ni venye ni venye tu
Una misuse kwa nini huyu msichana? Huyu ni msichana mdogo sana by the way.
Ni
mdogo.
Huyu ni msichana mdogo sana.
Lucifer.
Hapana, ni venye tu inakuanga tu
Eh?
Mimi na struggle,
Eh?
ukipitia.
kumbe na struggle
Mi naona yeye ameweka wig.
Akujanga Sunday peke yake hiyo nyumba.
Mimi na
Mimi
Goja.
Lakini ni alinitongoza
Sasa nini inaweza kuwa
Goja.
madam sincerely.
makosa?
Goja, yeye naona ameweka wig. Huyu hadi anaitisha pesa ya kufanya retouch.
Ni touch.
Naona amefanya dread. Hii ni natural ama ni natural?
Nina
Choro.
Unaona? So wewe unatunza demu wa kazi. Tuseme tu kweli.
Hapana, ni ile.
Unatunza, goja Willy. Goja tu. Unajua pia mimi ni mwanaume.
Cheki babe,
na Willy
Goja, tulia.
cheki, cheki.
nilikuambia Willy.
Tulia.
Sikiza kwanza. Achana na huyu.
Ah, angalia sasa.
Huyu sasa umemtoa wapi sasa huyu? Cheki babe.
Nilikuambia utanifutisha kazi.
Willy,
Sasa hakuna
Sasa mimi narudi kwetu na
Willy, Willy,
wewe kutulia na wewe tulia.
nini? Siwezi
Willy.
Tulia.
tulia.
Tulia kwanza
Hii ni kazi
Goja, goja,
tumalizane na tulize tumalizane na mama.
unaniharibia.
goja.
Eh?
Tulia tumalizane na mama wewe na wewe.
Kumaintain
Nani?
Wewe tumalizane na mama.
goja.
Wewe tulia.
Ha.
So sasa kumaintain nywele kama hii kusema madam, hizo za retouch ni pesa ngapi kufanyiwa retouch na kila
Mama cheki. Cheki.
Anita
kitu?
Tulia.
15 ni 1500.
1500. Na bibi yake hapa amevaa wig kwanza ya maroon, unaona?
Eh.
Mama, mama.
Eh? Is it fair kusema kweli? Na anakulipa.
Na nakubali.
Medi kidogo.
Ni medi nini?
Kuna pali mwingine, kuna pali kwingine, goja.
Tulia kiasi.
Kumbe hata
Sasa cheki.
Willy hata we.
ulikuwa umewekwa na mwanamke nidanganye.
Willy tulia. Willy tulia. Ongea na bibi yako hapo kwanza umtulize.
Niambie
Nilikuwa.
Tuliza bibi yako.
You are the don.
Mimi jaribu
Na kusema hivi madam. Kwa kusema kweli, huyu madamu amejitolea sana kukupea kazi, tulia.
Eh. Na nakubali eh?
Amejitolea sana kukupatia kazi, anakulipa, anakutumia pesa na unakula bwanake pesa, na pesa zenye anafaa kusaidia mtoi na kusupport huyu bibi yake, anakupea wewe, unaenda kufanya manywele nini zako retouch na nini?
Eh. Ehe. Eh. Ehe. Lakini sikutaka.
Ni nini?
Ni bwanake ndiye alinitongo na nikaanguka kwa mtego eh.
Eh? Eh?
Si mimi, hii ni mambo ya shetani.
Na si wewe ungemwambia hapana?
Sasa ningefanyaje? Unaweza kataa pesa?
Unafanya kwa mgani kwa
Usiniambie Willy, sitaki
Unaweza kataa pesa?
Na si uko na boyfriend, uko na boyfriend na uko na bwana.
kuambiwa, sitaki kuambiwa.
Lakini wangu hana hiyo pesa nahitaji.
Wewe nini?
Na ndio nakubali madam.
So kwake ni nini? Eh? Eh?
Pole madam.
Madam nini?
I'm really sorry.
Madam, madam nini?
Hata nitakupigia magoti madam.
Madam kwa obi.
Pole.
Madam kwa obi.
Please madam, usinifute.
Ni utoke na huyo bwana na katoto nje.
Le.
Hapana, mimi usinirudishe kwenye nimetoka.
Outside my house.
Wewe ndio umenifikisha hapa madam.
Tufanye hivi,
Wewe.
Tafadhali pole.
badala ya kwenda kuchukua hizo vitu, Willy, muongee na bibi yako.
Na nimekubali. Mimi nishakubali.
Goja, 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 goja kidogo, nataka mtulie.
Sasa mimi
Madam, madam, nataka tuelewane kitu moja.
Eh.
Juu sasa imefika hapa. Umedecide aje?
Nimedecide aje? Kama hivyo ndio waliamua, wacha ikue hivyo.
cheki. Sio hivyo.
Lakini madam,
Wacha, mimi sina kitu ya kulose.
Willy, hebu ongea na bibi yako.
tafadhali.
Unajua before tuingie katikati,
Willy, mimi sina kitu ya kulose.
Tafadhali.
muongee na bibi yako.
Sina kitu ya kulose. Sina kitu ya kulose. Mimi sina kitu ya kulose. Utoke nje na huyo maid na mtoto outside my house.
Sasa tunaenda wapi? Please madam, nakuomba.
Umalaya fanya nje ya kwangu.
Nakuomba.
Nje,
Unajua mimi ndio wa kwanza kwenu eh?
usinishike.
Wadogo wangu wanitegemea.
Baby, you be a baby.
Oh, no, no.
She be a baby. Leave me alone.
No. Mm-mm.
Chunga mtaro.
Ni mwachane na mimi ama aje?
Ah ah.
Umepata ni ukweli.
Kuja Shalon kidogo.
Si ni ukweli?
Kuja nikwambie. Unajua kuna shida moja mimi nilikuwa naona.
Kosa ni kurudia.
Ngoja.
Wewe
Na nilikuambia.
Unaona? Unaona ukijam sana.
Unaniharibia kazi.
wewe shida yako ni
Unajua, unaona mtoto ndiye atateseka.
Shida yako hapa, shida yako.
kuvuta.
Ala, ngoja kidogo tu.
Kwa nini hawakufikiria mtoto?
Tulia, tulia, tulia. Unaona vile mtoto atateseka.
Sasa nini tatizo yako?
Hai.
Cheki, utateseka na njia hii.
Simu yako
Ngoja.
Jiweke kwa kiatu yangu.
Nakuelewa machungu yako.
Nijiweke kwa kiatu yangu.
Nataka uelewe hivi. Huyu demu akienda, Akienda itabidi wewe uache kazi.
na nilikuambia ununue laini
Sasa unaona
yenye
Na huyu mtoi wako, wewe ndio una support kila kitu kwa nyumba, juu unasikia bwana ni
hii mashida. Haya, amemeka
ah, mimi
kama hajapata pesa za nini.
Ni ukweli lakini nauma.
Eh?
au kutu
Usikii nauma.
Sasa kwa leo na mama saa jioni imefika, utafanya nini? Hautarudi kwa job?
utaanza kuvutia sana yeye.
na ulikuwa unamdanganya tuko
Hata hizo ndo stress niko nazo.
Eh?
yako. Kumbe
Hebu lakini hata wewe umeona hiyo ujinga yenye wamebeba.
Eh.
Waliniambia hata chatingi, umefungua chat, umepata kila kitu.
Eh. Eh. Eh.
Kumbe wanakuwa kimoja. Wewe hebu niambie, je, kwa situation yangu niambie unaweza fanya nini?
Uko na means, uko na pali unaweza acha mtoto.
haribia mwaka.
Saa hii kwa sasa sina.
Tutasikizana na yeye.
Eh.
Kwa sasa sina.
Umepigia boss wako simu mwambie vile kumeenda kidogo kuna issue.
Hata yenyewe sijamcall.
Unajua kuna kitu moja inakuanga muhimu, issues kama hizi zikitendeka, unapigia boss,
Ya
Mimi nakwambia
unamjulisha vile kumeenda, at least ndio
mimi ndio ule ule.
Swali ni utakuwa unaingiza mambo ya home kwa kazi?
aweze kukutulia. Ngoja, job unaingiaga kesho Monday ama
Naingia kesho saa 8 Monday.
kesho, oh, kesho, oh, so leo hakuna issue.
Kesho saa 8. Leo hakuna issue. Leo ilikuwa inakuwa siku yetu ya kupumzika.
So unaonaje? Si badala ya kuharibu boma yako, si huyu demu baba afadhali yeye aende mbaki ukireconcile na bwanako.
Ni aende, ni aende, aende.
Eh? Eh? Aende.
Leo safi tu.
Eh.
Aniondokee tu.
Hapana,
Yaani kwanza
Sasa sawa.
wacha malizane.
msichana
Willy,
Wacha malizane.
ni uongee na bibi.
naona mfanye hivi, we ni baba mtoto.
Mimi madam, mimi sina makosa.
Si ndio? Tulia, tulia. We Ngoja, wewe ni baba mtoto.
Sasa ni mwanamke kama mimi eh.
Mm.
Ulifikiria kama mimi ni
Ngojeni, tulia.
Niweke kiatu
Cheki,
mwanamke kufanya
yangu.
cheki,
hivyo?
Tulia, tulia, tulia.
tulia.
Wewe ni
Ulifikiria?
Mama,
baba mtoto, si ndio? Vile wewe ni baba mtoto na wewe ni bwana yao.
Mama, tulia.
Tulie, sikiza, nataka usikize.
Mm.
Ni makosa na madamu, tafadhali.
Naomba ufanye hivi tu, ukubali.
You are very crazy.
Sikiza,
Nakuomba
You are mad.
msikizane na bibi yako. Eh?
usinifute mboka
Mm.
You are
tafadhali.
Msikizane na bibi yako.
Unajua kwenye ulinitoa?
Mkisikizana, afadhali huyu
Mm.
Tafadhali.
dem aende
huko huko ndio unakaa.
Usinirudishe huko.
juu, akiishi kwa hiyo nyumba itakuwa ni stress juu ya stress.
Mimi nimekuomba. Ongea mpaka
Unaona?
Nakupea, nakupandishia mshahara.
So muende mpange tena vile mtoto atakaa.
Na kenye utanilipa nayo tunaangalia matabwana.
Unaona? Job unafanyanga mbali sana na yeye.
Nilikupewa angalia vyombo.
Nakujanga Sunday pekee.
Kuja madam,
Ona yale bwana.
Sasa nikurudie
kuja.
Cheki.
Kuja madam.
madam, sasa nafanya nini na akili azoleki?
Kuna vile mnaweza fanya hivi. Unajua nyinyi ni bibi na bwana. Hii ni kitu mnaweza.
Mm.
Ngoja kidogo madam.
Unielewa hata mimi.
Hebu kaa kando kidogo niongee na wao. Kuna vile wewe na yeye mnaweza agree. Hii kitu mnajua tu mtasumbuana kidogo tu kwa nyumba. Hizi mambo utendeka.
Ni issue inakujanga.
Sikiza vile huyu ameenda mbali, vile umeenda mbali, na wewe ni binadamu, ule ni binadamu na wewe ni binadamu. So mimi nilikuwa naona hivi. Yeah? Badala ya nyinyi kutengana na mtoi kwa hapo katikati, ngoja kidogo tu madamu, sijambo. Afadhali yule ndio wa kukuja, afadhali yeye aende, ngoja mtafute msichana mwingine wa kazi.
Mm.
Alafu kazi yako kama inakaribia pale huyu anafanya, nyinyi mpange tu, ama wewe upange, wewe ndiye mwanaume, uhamie karibu na hii nyumba, muhamishe karibu na pale huyu anafanya ka
Eh. Tufukuze, cheki be, tufukuze, cheki,
Ah ah. Ah ah.
eh?
cheki, sikiza, cheki, sikiza, sikiza.
Ai, siwezi samea mtu once hivyo.
Unajua badala ya
Cheating is like killing.
Tutoe,
Mtu anakucheat ni mtu anaweza kuua na
cheki.
ngoja, badala
anyamaze kwa nyumba.
Baada ikuwe issue kubwa, tufukuze, tufukuze, tufukuze hapa be.
ya kuchukua vitu ama uachie nyumba tuseme umeenda, I make sense.
Cheki.
Mtoi atateseka, ngoja sasa.
Na katoi katateseka.
Utapoteza kazi, mtoi atateseka. Na maisha ujue, saa hii vile watu
Inasonga tu.
Ni ukweli.
mna joke joke hivi, maisha ni ngumu kuwa na mtoi.
Inasonga.
Ni ukweli mtu ndio anaseka.
Eh.
Lakini yeye alifikiria hivyo akifanya hivyo. Alifikiria hivyo.
Bro, si ongea na bibi yako kae kama una apologize.
Mistake wengine kuja ina happen, si ndio?
Eh?
Hiyo ni mistake ime happen.
Eh?
Hiyo ni ya moja, hata ni moja sisi. Au sisi kesi
Hebu kuja madam.
Juu ulikuwa
kama hiyo.
Kuja.
unamdanganya muongeange na yeye.
Kuja.
Ungekuwa mtu
Kuja.
Sasa hakuna
ungeniambia unaongea na yeye.
Unajua sasa mimi naona wewe hautaweza kuendelea kwa kazi na hiyo nyumba.
Angekubali.
Tafadhali hauwezi.
Akituongea na bosi
Sikieni mtoke kwangu.
Eh?
wangu, sina pa
Mtoke kwangu.
Eh?
kuenda, sina kazi, sina nini. Mimi nitabaki aje?
Eh?
Nitabaki aje?
Itabidi wewe utajipanga uende juu. Sasa wale sioni haja ya watu kama wale watengane juu yako, utapata kazi pale kwingine, lakini usiwaifanya kitu kama hiyo.
Ni sawa.
Afadhali tusimamie vile wewe utafika safe na uchukue vitu zako ukiwa safe, badala tukuache hapa ikuati wewe unaenda pale kuchukua vitu zako.
Mm. Mhm.
Unajua ule madamu ame catch feeling na kusema kweli umekosea, hata kama ni umefanyiwa hivyo na hiyo nyumba, hata mkaagree mkae, hata kaa na amani akiwa kazini, unaona?
Namuelewa juu ni mwanamke, naelewa nimekosea eh. Hapo naelewa.
So atakaa na wasiwasi kila saa. So kubali umefanya makosa.
Najua nimefanya makosa na ndio maana nawaambia niko
Na ule demu hata naona vile amekuandika kazi ni mdogo kukuliko, na yeye ndio anakusupport yeye na bi na bwana.
mm. Amenitoa mbali sana.
Eh?
Amenitoa mbali.
So mimi nilikuwa naona tufike hapo tu agree, utoe kitu yako huko polepole juu hiyo nyumba huwezi baki.
Na sasa nitaenda wapi?
Kwenyu si kwenyu ni Murang'a?
Eh.
Eh?
Sasa nitaenda kuchekelewa huko.
Hapana, hakuna mtu atajua vile kumeenda. Tafadhali.
Na kazi nitatoa wapi? Huwezi ongea maana na madamu wangu anirudishe kazi.
Kitu kifika hapo, kama unaona pale imefika hapo, hiyo hamwezi kaa nyumba moja. Huko kunaweza kuwa ni mauano. Mimi na kuadvise for free, hiyo inaweza kuwa ni mauano. Unajua afadhali ingekuwa ni jamaa ako na machungu anaweza tulia. Juu nyinyi mko na mapenzi anaweza tulia, lakini huyu madam anaweza enda arudi akufanyie kitu hujawahi ona. Wanawake si unajijua hata wewe ni mwanamke.
Eh, najijua lakini kosa ni kurudia eh.
Hapana. Hii sioni. Manake kwanza hii kitu nimehusika hapo katikati, singetaka niulizwe wakati nilijua hapo kunaweza patikana shida.
Kosa ni kurudia.
Ni hatua gani mimi nilichukua?
Eh.
So ile kitu hatua mimi naona inaweza chukua ni kuwatenganisha kwa usalama. Ni make sure umechukua vitu zako, umeenda. Si umeniambia pale tukiongea pale umelipwa mna deni.
Hatuna deni, nishalipwa mshahara.
Si ndio? We tu na ukienda pale kwingine uchunge. Kwa ruma boma yenyewe inakuanga kutengeneza boma inakuanga ni issue.
Nimejifunza na yangu.
So naomba tuende hivi, tuende uchukue bidhaa zako, tuende tuongee nini.
Mhm. Eh. Lakini haki ya Mungu nitaenda kwetu bure na venye kuna shida.